Okay, kwa majina mimi naitwa Mathias Iddi Mathias Ngereri.
Majina manne.
Iddi Mathias Ngereri.
Aha, Iddi Mathias Ngereri.
Ngereri.
Ehe. Mhm.
Mimi hapa ni kwangu.
Aha.
Mimi niliingia jeshi 1980.
Mhm.
Nilipoingia huko nilikutana na wenzangu kina Abel Kifoto, David Kibe,
Mhm.
Paul Mwandembo na kina Laban Ochuka, Tuesday Uguro na wengine ambao walikuja nyuma yangu walinipata hapo pia, kina David Kombo,
Mhm. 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 Mhm.
kina Riziki Festo, Ogega, John Ogega, au tulikuwa sote pamoja hapo na Thomas Mtuku, lakini marehemu wote hao, maanake marehemu nanio mtu hawa marehemu ni Thomas Mtuku, nanio Abel Kifoto na Laban Ochuka, hao walituacha.
Mhm. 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 Ni marehemu. Naam.
Sasa
Aha.
tukabaki sisi, lakini tulikuwa tushaendelea endelea, tumeimprove vizuri, isipokuwa sasa Mungu najua akikupangia grafu yako ni hivyo hivyo.
Mhm. Yes. Na turudi nyuma kidogo, uliingiaje jeshi?
Mimi nilikuwa Mombasa wakati tulikuwa tuna perform, wenzangu walitoka Nairobi, hawa Maroon Commandos, tukue kwenda Mombasa.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm.
Kuja Mombasa wakaja
Akakupata.
wakanipata hapo tuna perform pahali.
Mhm.
So katika ile kuangalia angalia wao wakaona hiyo nafasi wanayotaka mtu aingie,
Mhm. Mhm. Mhm.
walikuwa wanatafuta mtu aingie kwa hiyo nafasi, na wakaniona, wakaona mimi nafaa kwa hiyo nafasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sikujua mimi, lakini waliniita, tukaongea, tulipoelewana wao wakarudi Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kukaa kidogo, sikumaliza mwezi wakaniita, nikaenda Nairobi.
Ehe.
Fika Nairobi, nikafanyiwa trial pale, interview.
Mhm. Mhm.
Hiyo interview nilianzia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Eh. Na
Lakini nilipita yote throughout, hakuna mtu alicomment chochote.
eh.
Maana baada ya kunini hivyo waliulizwa sasa comment, huyu jamaa ni vipi, anafaa hafai? Maanake unajua yeye ni mgeni, anatakana kwamba ajue results zake, kama ni kurudi Mombasa arudi, asipoteze job yake
Mhm. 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 Na ni interview ya nini mlikuwa mnafanyishwa?
ya music.
Kupiga ngoma tu.
Music, piga music tu.
Mhm.
Maana tunapiga na wao, so zile songs zinajua na zile wao wanajua.
Mhm. Ah. Ndio sasa wa approve kwamba wewe unaweza na baadaye
Ndaweza maana uwezo hamwezi piga kitu ambacho ndio mtapiga ile ambayo mkitaka kama kutunga mtatunga, lakini hiyo ilikuwa sasa hakuna haja kutunga kitu na hali kuna nyimbo zile mnajua, so zile mnajua mtaziperform, ndio sasa yani muwe pamoja.
huwezi. Aha. Ehe. Mhm. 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 Na kuingia sasa jeshi kuvaa uniform ushaandikwa hivyo sasa.
Bado hiyo ilikuwa ni mambo ya music, na hiyo ndio ilikuwa kwamba nimeenda kule kwa sababu ya hiyo music.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa fika pale nikapatana kwamba kuna mambo ya kuandikwa.
Mhm.
Sasa baada ya hiyo kufanyiwa interview ya ninio ya music, hiyo tulimaliza kwamba niko sawa.
Mhm. Wewe uko sawa. Mhm.
So ikawa kwamba sasa tungojee, tutakuwa tuna perform, nikingojea kama wakati watu wataandikwa nitapata nini?
Mhm. Utapata nafasi. Ehe.
No, sasa hatukumaliza nini muda mrefu. Ni hata nilikuwa kama mbaya, yani ni kitu kilikuwa kabisa, yani ilikuwa hakuna kitu tofauti.
Ni Mungu amekumulika kabisa. Mhm.
Sikumaliza wiki,
Ukapigiwa tena.
mkubwa amekuja anasema, hawa jamaa anafanya nini hapa?
Mhm.
Maanake tulikuwa sasa kuna watu ambao wako na uniform, sisi hatuna uniform na tuko kwa bendi moja.
Ninyi hamna na mko kwa bendi moja ya Maroon Commandos, eh?
Sema hapana, chukua jamaa sasa hii peleka huko ofisi, wale wakaandikwe, maana watu wanaandikana, hata tulikuwa tujue.
Mm. Mhm. Ah. Mhm.
Fika kule kweli, haya Tukaandikwa, pelekwa nini medical, haya pimwa pia, kashindwa.
Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa sijui chochote.
Eh.
Naanza kuona mambo tofauti.
Sasa hiyo wewe ni kijana sasa.
Ni kijana sote. Sasa haya tayari tukapimwa pimwa, tukakutwa, unajua afya yako ikiwa sawa, haya unaambiwa twende.
Eh. Mhm. Uko sawa? Mm, mm. Mhm.
Kama afya yako ikiwa mbovu, unaambiwa kwenda kwenu.
Ehe.
Basi nikashukuru, tukaingia.
Mhm.
Kuingia haya, tukaendelea,
Mm.
tukafanya training 6 months,
Mhm.
tukaendelea na kazi sasa.
Eh.
Kutoka hapo sasa ni kazi moja kwa moja.
Na walikuwa wanaangalia elimu ama kwanza ni music peke yake ndio ilifanya muingie, hawakuangalia makaratasi ya shule? Eh.
Iko makaratasi ya shule unaangalia, lakini wakati ule ni kitambo, walikuwa wazingatii sana masomo vile kama saizi wanaweza zingatia.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ah, aha.
Unajua, kwa sababu watu walikuwa, unajua zamani watu wachache sana wale wamesoma, wameenda mbali yani.
Walikuwa wachache watu pia. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Masomo yote walikuwa nayo ni kiasi tu, yani ile ya kumsaidia tu, lakini ilikuwa si kama hii ya sasa wanaifuatilia sana.
Mhm. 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 Yeah.
Maana saizi kuna watu wengi wamesoma.
Sana. Ukikosea kidogo mwingine anaingia.
Sasa hapo sasa hilo ilikuwa hivyo sasa, lakini sisi tukapata bahati hiyo, kashukuru.
Ehe. Mhm.
Sasa tukaanza kuendelea, tukaendelea na mambo, tunapiga music.
Eh.
Ikifika siku ya Monday tunaingia mambo ya uniform.
Mhm. Ya uniform. Na ulipenda sana jeshi? Ulijikuta umependa ama ni?
Niliipenda sana, niliipenda kabisa, niliipenda sana kwa sababu ni kazi moja ambayo yani wewe bora ufuate nini, uwe na discipline yako na ufuate sheria, basi utaenjoy.
Mhm. Mhm. Sheria. Mhm. Ah. Mhm.
Lakini ikiwa kama wewe umeingia pale na wewe ni crook, mtu ambaye yani una mambo yako tofauti tofauti ambayo yani hayapendezi kwa kazi, basi hapo utaona jeshi ni ngumu, kwa sababu utakuwa saa zote we kidole kwako wewe, na hiyo kidole usikubali kidole kuwa kwako, kwa sababu unaharibu nini, hata niyo rekodi yako unaharibu.
Ehe. Hauko straight, una mambo yako. Mm. Mhm. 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 Ehe, ehe, ehe. Mhm. Mhm. Eh. Na ulipozoea sasa jeshi, maisha yako imekuwaje? Zile experiences ama unaweza kusema ni kazi gani ulifanya ukajivunia na nyingine pengine ukakuta ukajuta, hapana, afadhali singekuwa mwanajeshi. Kuna wakati kama huo kikazi unafika unaona hapana, pengine umetumwa vitani.
Kikazi pale, wacha nikwambie, kazi yoyote, hata si jeshi peke yake, ukiwa pahali kunaenda maybe uone kuna makosa fulani yametokea kwako wewe, hiyo kusema ukweli, wakati wakubwa na kuwataka utafurahia, hata wewe mwenyewe utaona sasa hii shida gani hii sasa.
Mm. Ehe. Mhm. Mhm. Ni kweli. Mm. Mhm.
Hiyo ni kitu normal kwa binadamu, lakini ukiangalia kwa jeshi
Mhm. Mhm. Mhm.
ni kitu gani ambacho wewe utaninio, hawana shida yoyote.
Mhm.
You have a problem, nenda kaulize kwa wakubwa.
Yeah, ni kweli.
Ukiwauliza watakujibu kwa njia nzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda uwe wewe ni mtu ambaye wanakujua wewe behavior yako hapana mzuri. Wajua wakisha kujua kwa jeshi, ukishajulikana na behavior ni mbaya, basi wewe maisha yako utaona magumu sana.
Mhm. Itakuwa ngumu, utaanza kushikwa na stress za akili. Mhm. Ukiwa ndani ya jeshi umesema umefanya miaka 28, eh?
28.
Kuna mahali ulikuwa unatumwa kazi mpaka mnakuta sasa kibinadamu umeogopa, ama ulisha kwenda mipakani kaenda na Mhm.
Nishaenda kuzunguka, nimeenda, tumeenda Namibia, nimeenda Sierra Leone.
Mhm. Mhm. Kukeep peace. Experience ilikuwaje?
Unajua sasa ni nchi ya wenyewe, unaenda pale lazima utumie discipline yako iwe juu sana, manake hujui wale watu wako vipi.
Eh. Mhm. Ni kweli.
Najua ni watu walikuwa tayari wanapigana vita na hawajali chochote.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe usipoangalia kwanza, ujue wewe mwenyewe kwanza defense yako iko vipi.
Mhm.
Kitu cha kwanza ujiangalie wewe mwenyewe, usianze kuingilia hao watu, na wale watu unakuta hujui tabia zao ziko vipi.
Mhm. Mhm.
Maanake saa ingine unakuta watu wengine wajua vita vikianza watu wanakuwaga wild.
Mhm. Mhm. Kweli.
Nakuta mtu wewe mko naye hapa, lakini yeye hata kama ulikuja hapa kuninio, yeye hajali kufa kama maanake wenzake wamekufa wengi akiona.
Mhm. Ako tayari afe tu. Mhm.
Na sasa wewe unakuja kumtisha nini?
Hakuna bunduki ni ile ile.
Ni yeye. Sasa yeye wewe unataka kuongea naye makini sana.
Ehe.
Maanake yeye roho yake anafikiria labda kuna ndugu yake ameuawa hapa hapa akiona, ama mamake ameuawa akiona, ama babake ama ndugu ninio.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo kitu inawauma ndani ya roho. So wewe ukienda, sio tutumie, lazima utumie hekima ya kuongea na wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
So polepole mtaelewana.
Ni kweli.
Hata wewe mwenyewe utamchukua polepole, umwelezee, umpe mawaidha, mpe namna vile ambavyo yani ni maisha ya dunia.
Mhm. Mhm. Inafaa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe ndugu yangu, najua sasa hiyo pole sana, lakini ishapita.
Mhm. Mhm. Na ulijikuta pia unatumia mashini za aina zote ukiwa jeshi ama unafundishwa bunduki moja tu?
Sio bunduki moja.
Mm.
Silaha lazima ujue silaha kadhaa kadhaa.
Unaenda kozi hizi hizi hizi.
Silaha lazima ujue kadhaa kadhaa.
Mhm.
Huwezi jua moja, hiyo moja itakusaidia nini?
Mhm.
Ukiambiwa ingine hii tumia, utasema nini?
Ni kweli. Mhm. Na ukiwa kwa Maroon Commandos ulipiga bass peke yake?
Basi nilikuwa naimba, nilikuwa napiga na kuimba.
Uh-huh. Oh, sauti. Mhm.
Hiyo nilikuwa kazi yangu.
Mhm.
Hiyo nilikuwa napiga na kuimba.
Pia ile bendi ilifanya wende pengine nchi zingine kuperform ama mlikuwa mnaimba ndani ya nchi?
Tulikuwa tunaenda hiyo kama hiyo Namibia kwanza tulienda kwa sababu ya hiyo.
Mlikuwa mnaalikwa? Ehe. Mnaimbia wale watu.
Tulienda tukaimbia wale watu. Ilikuwa independent wakati ule.
Oh.
Ile ndio Sam Nujoma wakati akiwa ameingia wakati huo.
Ehe. Aha.
Tuliperform.
Mhm.
Ulimwengu mzima ulishuka hapo.
Mhm. Na wakiona uniformed officers wakiimba ama mlikuwa mnaimba?
Hatuvai uniform, tulikuwa hatuvai uniform.
Oh, mnaimba na raia.
Raia tu.
Ah. Na Abel Kifoto pia mlikuwa bandi moja.
Tuko pamoja.
Yeye ndiye alikuwa mdosi wakati huo.
Yeye ndo bosi wetu.
Mm. Oh.
Everything yeye ndo alikuwa, sasa yeye ndo tumtegemea kama mkubwa wetu.
Ehe. Ehe.
Maanake lazima uwe na band leader.
Na ni kweli.
Na band leader alikuwa ni yeye.
Mhm. Na
Kibe alikuwa ni assistant wake.
ah.
David Kibe.
Ehe. Na mlikuwa mnapata pengine more allowances kwa sababu nyinyi mko na bunduki na mko wanamuziki ambao ni ya jeshi.
Hiyo allowance sasa,
Mlikuwa mnaongezewa ongezewa chochote pengine kwa heshima fulani
sasa ile ni token tu yani ambayo yani nini?
kwamba mnaburudisha watu?
Sasa shikeni kitu kula. Haina baya kwa sababu hata wewe huwezi kuwa na mfanyikazi lakini waseme anakufanyia kazi fulani na wewe huwezi muangalia.
Ehe. Mhm. Ni kweli unampatia chochote.
At least tu.
Mhm.
Lakini sio sema ati ilikuwa ni mshahara.
Mhm.
Mshahara ilikuwa inatoka kwa jeshi tu.
Mhm. Mhm.
Maana wewe ni askari.
Mhm.
Wewe si nini?
Kweli. Kweli.
Mambo hii ya raia.
Mhm. Na ulipo retire mwaka 2003, sio? Experience ya nje iko aje ukilinganisha na kule ndani?
No, experience ya nje inategemea na wewe.
Mhm. Oh.
Wewe mwenyewe umetoka kule.
Mhm.
Umejua ile discipline umetoka nayo kule na umekuja hapa nje.
Mhm. Mhm.
Kitu cha kwanza, njoo upate mtu ambaye ameishi maisha hapa, ongea na yeye polepole, lakini mtu mwenyewe ambaye discipline
Mhm. Mhm. Mwambie nje kuna kaa hivi.
akueleze hapa nje kuna kaa hivi hivi na hivi, na wewe una si ati kwamba una akili, unaelewa nini anaongea, na vitu vingine atakuongelesha usivishike.
Mhm. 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 Mhm.
Wewe unataka kujua tu, yani kama vile kujua ni kitu gani ambacho unaweza fanya nini na nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ukiangalia anakueleza, unamuuliza behavior za hapa nje ziko vipi?
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Anakueleza, akishakueleza basi wewe unafanya nini?
Mhm. Mhm.
Unajipanga kivyako.
Mhm. Naam.
Sasa unaanza, usiingiane sana na watu sana, unaanza kivyako, maana ukianza na right foot
Mhm. Ah. Utachoka haraka. Na alafu ukaniambia ulikuwa ni corporal wakati huo. Ulipanda ukapika corporal ndio uweze kuretire. Okay. Na watu wengi husema kwamba maofisa kuweka jamii ni vigumu. Wewe ulikuwa umeoa wakati ukiingia jeshi?
Mimi nilikuwa nimeoa, nikiingia jeshi nilikuwa nimeoa mimi.
Ukiingia jeshi ulikuwa umeoa? Eh,
Mimi na vijana hapa tukiona utashangaa.
haki ya Mungu.
Ai?
Rika yangu, vijana rika yangu.
Nakwambia ukiona sasa hapa, huyu ametuwekea viti hapa ni mdogo sana.
Oh, kwa hivyo ulijipanga ukiwa Mombasa?
Nikiwa Mombasa nilikuwa tayari na kijana mmoja.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Yeye mmoja ndio alikuwa nimepata.
Aha, aha.
Sasa nikaingia kwa jeshi.
Naam.
Ingia kwa jeshi ukakaa, ndio nikaja nikapata wa pili.
Mhm.
After every 2 years nilikuwa napata mtoto.
Oh, na ilikusaidia hiyo kuingia ukiwa na mke ndani ya jeshi?
Tena sana, kwa sababu kitu cha kwanza tayari umepata mtu wa kukusaidia kazi.
Ehe. Mm. Mhm.
Maana kazi ya nyumbani wewe kufuafua nini, leo ukienda porini ukirudi, ukija labda dakana chakula hiyo ulikuwa ndio jeshi wana provide, lakini yani ile company
Mhm. Hujapika upate chakula. Mhm. Ile company na comfort, pole umechoka pengine.
vitu kama hivyo.
Mm.
Na pia ukija ukiangalia unakuta kwamba heri kuishi na familia, maanake yule muhuni
Mm. Mhm. Unamaliza miaka yako bila kujua inaenda kama upepo.
na tena unakuwa kwamba pale pale temptations zinakupata.
Mhm. Kabisa.
Hiyo temptation unaanza ujinga ukicheza, yani wewe kama hujizuii hatari
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Unaenda mapema. Unatumika vibaya.
unapoteza kila kitu, unajitumia wewe. Sasa hapo tulikuwa, lakini mimi nishukuru niingia hivyo na nikasukumana na wao.
Okay. Mm. Mhm.
Huyu mama ameishi sana huyu Lang'ata huyu
Mm. Kwa hivyo hii maisha tangu uretire, community ikakupokea vizuri na sasa hivi nasikia wewe ni kiongozi wa community. Ehe, ehe.
kabisa. Sasa hapa nikaja
Mhm.
mara ya kwanza nilikuwa nimejenga nyumba ile ndio nilikuwa naishi, lakini nilipokuja hapa nikaja nikaanza kuongeza engeza,
Mhm. Mhm. Oh. Mhm. Eh.
nikaongeza hata hizi zote basi, alafu nikatulia, boma ikawa kubwa.
Mhm. Oh. Boma ikakuwa kubwa. Mhm.
So saa hii sioni vibaya, sometimes ukaa nikaanzisha nini na ufuga kuku zangu
Mhm. Pole pole.
nauza, napata mapeni yangu hivyo hivyo.
Ehe. Na familia yako tuseme ulipoingia jeshi, mke yako hapo, walichukuliaje baba yetu ni mwanajeshi, hata watoto?
Watoto walikuwa wanafurahia sana.
Experience ilikuwaje? Mhm.
Unajua kitu kimoja, wao hakuna mahali mtoto atachukia mzazi, bali labda mzazi awe corrupt ama awe mbaya kwa njia fulani, unaona.
Mhm. Mm. Kabisa. Mm. Mhm.
Lakini kama mzazi ana provide kwao kile kitu ambacho wanahitaji, kama shule, anakuta wewe unaangalia maslahi yao ya shule.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua watoto wakupenda tu naturally, na pia unajua kwamba wanakula nini, wanavaa nini.
Yeah. Mhm. Bas.
Sasa wewe ni mzazi sawa, tena hata ukija wanakuchekea, utaona hapo, ukishaona mtoto anakuchekea jua wewe si mbaya.
Mnaanza kuheshimiana vizuri. Mhm. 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 Na ukiwa nyumbani wakati mwingine zile nyimbo mlikuwa mnapiga kule, unaweza zikumbuka kumbuka ukawaimbia?
Wanazimba saa ingine wao
Kama wimbo gani unaweza ukakumbuka? Ile za zile za Maroon, yoyote tu ile amka kumekucha, nyimbo kama hizo.
sahii, ai hizo kama nini oh, hizo
Eh.
sasa sahii unakuta kwamba kidogo maneno maneno haya
Mhm. Imepotea potea. Mm.
ndio sasa itakwenda melody iko, lakini kukwama njiani, nitakwama njiani kwa sababu maneno.
Mhm. Utakwama eh. Mhm. Kwa nini hukufikiria uanzishe bendi ulipotoka jeshi useme sasa mimi nilikuwa mwana bendi, nitaendelea na bendi? Ni nini kiliku
Mimi nilifika hapa nikasikia, yani nikaona kwamba
Mhm. Mhm.
yale maisha pale nimefikia, ndio nimeretire na nimefika, wacha nijaribu mambo mengine, maanake sikutaka mambo ya bendi, sababu nimekuambia hapa, ilifika pahali nikaona hii mambo ya kuperform hii ina sasa inakuwa shame to me, sijui unanipata, inakuwa kama ule umri pale nimefikia, watoto wamekuwa wakubwa nini na nini na nini.
Mhm. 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 Ah. Mhm. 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 Ni kweli. Inabidi uketi sasa ujipangilie mambo mengine.
Alafu tena ukiangalia sasa bado nianze kutoka usiku tena kwenda kuperform na vilabuni na mimi nakuja kuperform tena, alafu unakuta kule hiyo ukiangalia sasa
Mhm. Kwenda bendi vilabuni. Mhm. Utaanza kunywa pombe.
pombe na tena nini, unajua ukianza kuperform kuna ushenzi mwingi sana ambapo lazima wewe uavoid
Mhm. Yeah. Mhm. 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 Mhm.
hiyo, na hiyo kuavoid ni kazi ngumu
Kujikaza hiyo ni vigumu.
Unaona sasa hiyo kushinda kujikaza na wewe mzee.
Mm. Mhm.
Na sasa unakuta kwamba katika ile performance yenu wamekuja labda watu wale ambao wanakufahamu vizuri sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta kwamba kuna mtu mwingine hapa, kama unakuta kama especially hawa wanawake, anakuongelesha
Mm. Na anakutaka vile anaona unafaulu pengine kwa muziki. Mhm.
na ukija ukiangalia sasa, sasa hii itakuwa namna gani?
Mhm. Mhm.
Hawa watu wanaona picha gani kwangu? Najua lazima ujiulize, hawa wanaona picha gani kwangu?
Kweli. Mm. Mhm.
Wanaona kwamba mimi ni msharati ama ni vipi?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sivyo. Na kumbe hapana, wewe ni kazi unataka kufanya, lakini kwa sababu hawajui watachunga mambo.
Ni kweli. Mhm. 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 Ni kweli. Na
Na hii unajua, unakuta kwamba mwanamuziki anaambiwaga ndio kazi yake.
ndio nikio. Na okay, kina Abel Kifoto na wengine, ulipoingia bendi, turudi nyuma kidogo, waliweza kusaidia kujua zaidi mambo ya gita na vifaa vingine kama drum na vitu vingine kama hizo? Kuna vile walikusaidia kwa njia fulani?
Tuseme hivi, bendi ya Maroon ilikuwa nzuri sana.
Mm. Mm. Mhm.
Ni bendi moja ambayo yani nilipenda vile ambavyo hata hii unaona kutunga kote music na nini, ilikuwa itungwe na mtu mmoja, unasikia?
Mhm. Ehe. Oh.
Nyimbo yako wewe unaleta hapa,
Mhm. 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 Mhm.
tutaichangia sote hapa.
Muweke maneno nyote pamoja ikue. Mm.
Tutaichangia kwa maneno, tuone maneno yako sawa, yana meaning nini, yana mean nini.
Mhm. Aha. Ehe, ehe.
Unaona kitu ya kwanza, yana sentence yake ni sentence gani, ina message gani kwa mwananchi?
Mhm. Mhm.
Unaona?
Munaji edit wenyewe, muna make sure ule wimbo ni nyote mumechangia hata kama ni kwa neno moja.
Tumeuchangia.
Mm.
Hata kama ni neno moja, tunataka hilo neno moja hilo.
Mm, umeweka. Ehe. Mm.
Sio lazima wewe utoe vitu vyote, ati wewe uimbe yote nyimbo yote imalize.
Oh. Mhm.
Hapana, tutakutoa makosa.
Oh.
Lazima wewe kuna mahali utakosea, na mimi nataka kuingiza hili neno hapa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo utatoa neno fulani lile la hiyo nyimbo yako hapo, utaweka hivi.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio haya. Ilikuwa si kwamba ni watu wamejua kupiga music, ni watu wamekuja na ujuzi.
Mhm. Oh, wengine wamesomea muziki katika ile bendi.
Hapo katika ile bendi ilikuwa kila mmoja anajua music, si ati vilikuwa ati ni kufundishana.
Mhm. Si kujaribu eh.
Sikujaribu
Uh-uh. Wewe ulisomea muziki pia kwa mfano, wewe ni ile tu uzoefu wa kupiga gita.
basi music, uzoefu wa music, karibu wote ni wengi walikuwa ni uzoefu wa music, lakini huwezi waambia kitu.
Eh. Mhm. Oh. Mhm. Mm-mm.
Na hiyo kitu ilikuwa ndio kitu ilisaidia Maroon sana kuwa na jina. Maana tulisema nini? No, you are not special.
Yes, kila mtu ni muhimu.
Kila mtu hapa ni special, ni muhimu.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza hicho ukae ukijua.
Mhm.
Na ukijua hiyo, so don't take yourself kama ninio.
Mhm. Ni mtu special sana. Mhm.
Wewe twende.
Mhm.
Ukileta nyimbo yako ukitunga, lete hapa.
Mhm.
Sasa tumekaa chini sote.
Mhm.
Haya bwana, wewe imba vile umeitunga.
Mhm.
Melody, tupatie melody.
Mhm.
So utaanza kuimba.
Mhm.
Utaimba, tunakusikiza tu.
Mhm.
Unaenda, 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 unaenda mpaka unamaliza. Hakuna hati kuna mtu anakukosoa hapo mpaka umalize.
Mhm.
Sasa ndio watu waanze kuulizana.
Mhm.
Okay, sasa hapo mmesikia hiyo melody ya hiyo nyimbo, maneno mmesikia vile ameimba.
Mhm. Mhm.
So tuanze kuchuja.
Kuchuja eh.
Tunachuja kila kitu yote tunamaliza.
Mhm.
So now okay, imeingiana.
Yeah.
Melody imekuwa sawa, imenyoroka, hata mwenyewe utaisikia tu imenyoroka kabisa.
Mhm.
Na maneno pia utasikia imenyoroka vizuri.
Mhm.
Haya, sasa tuanze instruments.
Oh.
Sasa instruments zinaanza wale watu instruments wanaanza kuzicheza sasa.
Mhm. Okay.
Unaimba na inachezwa, unaimba inachezwa, lakini mpaka mara mwisho zinakuwa zimekamatana.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa hapo tunatoka hapo tunaanza kurekodi.
Mhm. Kabisa.
Otherwise ilikuwa
Serikali inawalipia kurekodi ama ni pesa yenu ya mfuko pengine?
hiyo mambo yetu yalikuwa hata wa serikali hawaelewi. Hiyo ni mambo yetu unajua. Hiyo ilikuwa sasa unajua ukisha ni rekodi hiyo ni chako bwana.
Mhm. Ni kweli.
Wewe huwezi fanya kazi at the end wewe usilipwe.
Ile unapiga ile ni benefit yako, kwa sababu ile nyimbo ikitoka itauza, ikiuza ile ni benefit yako,
Mhm. Mhm. Huwa mnapewa zile royalties mpaka leo?
royalty ni yako.
Ah, mnakula mpaka leo hata kama umeretire pengine.
Si bora iko jina siliko.
Eh. Ah, okay. Naam, tunapomalizia pengine wewe ulipotoka jeshi kuna mtoto wako yoyote pengine uliingiza jeshi ama polisi?
No, si kupata nafasi hiyo ya kuingiza mtoto, although nilikuwa nahitaji, lakini ikawa kwamba
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
hiyo wakati mimi naondoka hiyo recruitment ilikuwa hakuna.
Mhm. Ah,
Maanake unajua inakuja muda kwa muda.
kwa muda kwa muda. Kuna kitu pengine unaweza ukasema uliretire kabla hujamaliza kazi kwa jeshi, unaweza kusema unaweza rudi tena ukamalize uwe mwanajeshi tena?
Hapana, hapana.
Nasikia kuna watu hurudi wanaendelea.
Sasa hiyo unajua siki, wewe kama umemaliza kazi weenda nyumbani kapumzika, usijiweke tena ujirudishe pale.
Mhm.
Kwanza kazi ya military ni kazi moja dangerous, you don't know maisha yako vile uliishi, Mungu amekuangalia, amekulinda mpaka wakati huo, ukaondoka, ukaambiwa muda wako umeisha, nenda nyumbani.
Mhm. Mm. Ondoka. Mhm.
Usiwe na tamaa ya kurudi pale, maana ile tayari Mungu amekuepusha na ile hatari.
Mhm. Mhm.
Lakini ukirudi tena, hata Mungu anaweza kukuachilia tu, maana wewe sasa ni kama unashindana naye.
Ni kweli. Anaona utosheki. Mhm. Amekuhimiza hapo, wewe unataka kurudi.
Na maana yake nini? Kutosheka, utatosheka wapi kwa hii dunia?
Mhm.
Mpaka leo kina Uhuru wanafanya kazi kwa sababu ya nini? Bado hajatosheka na ile nini.
Mm. Mm. Anapambana tu aendelee.
Kwa hivyo si kwa ubaya.
Na hii kazi ya mzee wa mtaa wa Sofia, ni Sofia hapa, unaichukuliaje kwamba wamekupea uwasimamie kijiji chao, unaenjoy hiyo kazi?
Na enjoy kwa sababu si mbaya, tunaenda vizuri na pia administration iko vizuri.
Mhm. Mhm. Oh. Ehe.
Wakubwa wangu assistant chief, chief na hata mpaka DC tuko katika good terms,
Mhm. Mm. Kwa sababu wanajua wewe ni disciplined.
hatuna mambo mengi na kazi tunaendelea vizuri, so tunashukuru, na ndio maana unaona usalama uko katika
Mm. Mhm. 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 Kila mahali.
kila mahali. Mimi kwa ujumbe wangu na yanahimiza kwa vijana, kitu cha kwanza, hebu ukizingatia masomo, ukishasoma ukishamaliza, yaani masomo yaishi, lakini ukishafikia mahali kiwango ambacho umefikia sasa, labda maybe hutaendelea mbele na nini na nini.
Mhm.
Kitu cha kwanza, hebu tafuta maisha ya humu nje, huku nje, yani maisha yale ambayo kama ni kazi, tafuta kazi, upate kazi, uanze maisha ya hapa nje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukipata maisha hapa nje,
Mhm.
ukipata kazi vizuri, hebu fuatilia kazi. Mambo ya dunia hii, dunia mambo yaishi haya. Maana ukianza kujichanganya, wewe umesoma, nakuta wewe masomo yako yote umetumbukiza kwa pombe, unakuta mambo yako yote umetumbukiza labda kwa hii bangi nini na nini na nini, hivi vitu starehe starehe hizi haikusaidii, na wewe labda kazi huna.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tayari haya masomo umetupa wapi? Kwa shimo, ni bure na hutasaidia hata chochote, haikusaidii na utakuja kujuta baadaye.
Itakuwa bure. Mhm. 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 Mhm.
Ile jambo liloko, wewe mwenyewe angalia maisha yako, ujue ile miaka inayokuja, labda mimi sahii nimepata kazi, within 2 to 3 years upate nyumba yako uoe, umejenga kwako na unaoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaoa basi sasa endelea na familia yako.
Mhm.
Sasa hapo utakuta maisha yako unayapeleka vizuri, utakuta hiyo maendeleo yako utakuja kuona benefit yake ni nini.
Mhm. Yes.
Sababu ukweli ni kwamba saa hii watoto vijana wanaenda wanakimbilia mambo hivi hivi na wamepotea, na wengi si kwa ubaya.
Wanakimbilia kimbilia vitu. Mhm. Naam.
Mimi kama mzee wa mtaa nashangaa sana sometimes hapa,
Mhm.
badala nizike wazee nazika vijana, na hiyo kitu kwangu inaniuma sana.
Unazika vijana.
Kwa nini? Yaani sasa mtu kama mimi na umri wangu vile nimefikia hapa, heri nizikwe mimi kuliko kijana
Kijana hajaishi.
hajaishi na pia aone dunia vile inakaa.
Mhm.
Asukume maisha yake ama amshe familia.
Mhm. Mhm.
Naona familia ikiamka, akienda wakati familia imeamka itajisimamia.
Itajisimamia hata kama hayuko, ni kweli.
Lakini wengine unakuta wazazi walienda, boma haijaamka, yeye mwenyewe kuiamsha boma hapana.
Mhm. Hawezi. Mhm.
Sasa unakuta kwamba wewe mara ya mwisho unakuja kusikia yeye ndo ameenda sasa.
Mhm.
Sasa ukija ukiangalia boma, ai,
Imekwisha.
nasema jamani, sasa hii nini? Hiyo ndo kitu kidogo naweza sema vijana wajiangalie,
Mhm. Mhm. Mhm.
waangalie maisha. Fanya kitu kile kiko na msimamo, kile utaelewa kwamba hiki kinakusaidia nini.
Mhm.
Huu upuuzi, starehe hizi, starehe haziishi, zilianzwa na mababu zetu na ziko mpaka kesho na zitaendelea.
Na ziko tu. Ah.
So ukiangalia, ukija ukipiga akili, ukifika hapo, hebu tafadhali ziondoke.
Mhm. Ni kweli.
Yeah. Maana hata sisi sio kwamba ati ni kwamba ni wazuri, hapana. Tulifika pahali tukaziblock, sema hapana, wacha ikae kando.
Mkaona sasa hapa ni kujikaza. Mm. Ehe.
Hata hawa wenzetu tulioacha kwa music kule, wao tuliwaambia hata kusikia hii bendi imekufa,
Mhm. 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 Mhm.
hii bendi isife. Heri muwe mna recruit kila wakati, mna recruit watu wengine.
Mpaka leo iendelea. Mhm.
Mkiona kama kuna mahali mtu analeta kasoro,
Mhm.
immediately anza kutafuta mtu mwingine muingize hapa.
Mhm. Mna replace pale.
Lakini msivunje bendi na iendelee, tuwe tunaisikia tukiwa nyumbani.
Mhm. Nyumbani. Na mpaka leo nafikiri inaendelea.
Hii sio ati unafikiria iko inaendelea.
Iko. Oh. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Nashukuru sana. Hata mwenzetu mmoja ameretire juzi, ndio huyo nakwambia yuko Mwanda, David Kibe, David Kombo, David Kombo.
Ehe. Anaitwa David Kibe. Oh, Kombo. Pia yeye ameserve miaka kama hiyo yako.
Yeye siwezi jua saizi yake ni ngapi, lakini ameserve.
Mhm. Oh, okay.
Ameserve, yeah.